Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kesi ya msanii R. Kelly ambayo inamwandama kwa sasa huko Chicago, ukiachana ile ambayo tayari amekwisha kuanza kutumikia miaka yake 30 jela ya New York, imeendelea kusikizwa, ambapo Alhamisi wiki hii kesi hii iliendelea kusikizwa kwenye mahakama huko Chicago, na moja ya mawakili upande wa wahanga, yani wale watoto ambao walikuwa recorded kipindi ambacho walikuwa kinyanyaswa kingono na msanii R. Kelly, aliomba mahakama ama alimwomba jaji kuwa msanii R. Kelly anapaswa kuongezewa miaka mingine 25 jela, kwani ni mtu ambaye tayari amekwisha kuonesha kuwa ni hatarishi kwenye jamii, ukiachana kile ambacho tayari kumekwisha kukifanya kwa mara ya kwanza kwenye kesi ya New York, lakini kwa makosa matatu ambayo yanamwandama sasa kwa Chicago, it's better ahukumiwe miaka 25 mengine, yani iwe miaka 55 kuitumikia kwenye maisha yake jela, na hata kama akitoka tayari atakuwa amekwisha kuzeeka, so hatakuwa tena tishio upande wa wadada kwa kile ambacho tayari alikuwa amekwisha kukifanya. Wakili huyo pia ameweka wazi kuwa ikiwa msanii R. Kelly atahukumiwa miaka mingine 25, ikitokea hata kama akikata rufaa ama akitaka kujitetea, basi kuna miaka ambayo bado itakuwa inamwandama jela, na hivyo hii itakuwa ni safe kwenye jamii ambayo tayari inamfahamu R. Kelly ni nani. Kwenye mwendelezo wa usikilizwaji wa kesi, mahakama Chicago pia imeweza kutoa taarifa kuwa wiki inayofuata watatoa maamuzi kama msanii huyo R. Kelly ataongezewa miaka 25 jela na kuwa miaka 55 ambayo atapaswa kuitumikia ama la. Lakini pia wakili wa msanii huyo aitwaye Jennifer Bonjean amesema kuna treatment ambayo msanii R. Kelly amekuwa akipatiwa ambayo ni tofauti na nini, kutokana tunakuwa yeye ni mtu mweusi tofauti na makosa ya watu maarufu ambayo yamewahi kuwakuta watu maarufu ambao ni wazungu. Wakili huyu yeye anaamini kuwa huenda msanii R. Kelly kwenye kesi hii ya Chicago akahukumiwa miaka 10 tu na sio 25 kama ambavyo imekwisha kuelezwa hapo awali. So tusubiri kuona ni nini ambacho kitatokea wiki inayofuata kwenye mwendelezo wa kesi hii ya R. Kelly. Hii hapa ni SnS Management.